Muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Rafael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Rafael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.
Kwa majina naitwa Mhandisi Ramadhani Mtindasi, mimi ni mkurugenzi wa miradi wa DAWASA. Mradi huu una lengo la kuondoa shida ya maji iliyokuwepo kwenye eneo la kuanzia Mlandizi, Chalinze mpaka kwenye mji mdogo wa Mboga. Mradi huu tunautekeleza, unakwenda kulaza, unalaza kilomita 59 za bomba kutoka mtambo wetu wa Ruvu Juu, then utavuka mto Ruvu, utakuja Chalinze, then utaenda kuishia kwenye mji wa Mboga. Lengo la mradi huu ni kuondoa shida iliyokuwa ya maji kwenye maeneo haya. Kama mnavyofahamu, eneo lote hili la kuanzia Mlandizi kuja Chalinze mpaka kwenye mji wa Mboga kulikuwa na shida ya maji. Kwa hiyo mradi huu unaenda kuondoa tatizo hili. Mradi huu pia unaenda kuondoa shida ya maji kwenye eneo la bandari kavu. Nafikiri mnafahamu, wengi wetu mnafahamu pale Vigwaza kuna eneo la Kwala la bandari kavu. Mradi huu pia utaenda kuhudumia eneo hilo. Lakini mradi huu utaenda kuondoa shida ya maji kwenye kituo cha SGR pale karibu na Kwala. Pia shida ya maji itaenda kuondoka kupitia mradi huu. Mradi huu unalaza bomba kama nilivyotangulia kusema kilomita 59, lakini unajenga vituo viwili vya kusukuma maji. Kituo cha Chamakweza pale ambapo tumetoka na kituo cha Msoga hapa ambapo tulipo. Mradi huu utaenda kusafirisha lita milioni 9,300,000 kwa siku kwa ajili ya kuweza kusevu maeneo haya ambayo nimetangulia kuyasema. Na gharama za mradi huu ni bilioni 17.8. Hizi pesa ni pesa za ndani za DAWASA zinazotokana na makusanyo yake. Kwa hiyo utaona ni kwa namna gani sasa baada ya maelekezo ya serikali kupitia wizara yetu ya maji, kila mamlaka itenge sehemu ya kile kinachokipata makusanyo yake kwa ajili ya kutekeleza miradi. Sasa na DAWASA na sisi tunatekeleza maelekezo haya ya serikali kwa kutekeleza mradi mkubwa kama huu.
Napenda kuwapongeza DAWASA, Injinia Cyprian Luhemeja, wakurugenzi wake hapa niko na Injinia Ramadhani, lakini vile vile niko na Injinia Shabani pamoja na wengine wote ambao tumeweza kuongozana kwenye hii ziara. Kila mmoja unamwona namna gani anawajibika kwenye eneo lake. Jana tumeweza kuona eneo zuri, kazi namna inavyoendelea kufanyika kupitia usimamizi wa mkurugenzi Shabani. Leo tuko na mkurugenzi Ramadhani, mambo tunayaona bado ni mazuri kabisa. Huu mradi ni mkubwa, bilioni 17 kutokana na vyanzo vya ndani. Jamani, sio mradi mdogo, ni swala la watu kupongezwa. Wameweza kujituma, wamekusanya fedha, wamekuwa wazalendo, wameirejesha kwenye mradi ambao unaenda kunufaisha wananchi wengi wa Chalinze. Naamini hata mheshimiwa mbunge sasa atakwenda kulala usingizi kidogo, maana namna ambavyo wananchi wanaendelea kulalamika, ukiwa kama mwakilishi au kiongozi wa aina yoyote ile, hutaweza kufanya shughuli yako hata ya binafsi. Kwa hiyo niwapongeze tena na tena DAWASA, kazi yenu ni njema. Tuendelee kuongeza jitihada, lakini vile vile tuendelee kuona kwamba tunasogeza mahusiano ya karibu na vyombo vyetu vya dola, kwa maana ya hapa tuna mkuu wa wilaya. Ni vema mkuu wa wilaya akawa anafahamu haya, tufike kwenye ofisi za wawakilishi wa rais, kwa sababu Mama Samia ameweka wawakilishi wake kuanzia ngazi ya wilaya na ngazi za mikoa. Kwa hiyo mradi kama huu mkubwa, wale wakuu wa wilaya kwa sababu wanaongea na wananchi mara kwa mara, wakifahamishwa nini kinaendelea hapa, hata nyinyi mtafanya kazi kwenye mazingira mazuri, kwa sababu kelele hazitakuwepo. Lakini mkijifungia peke yenu mkaendelea kuchapa kazi kimya kimya, hakuna atakayejua nini mnafanya. Utashangaa unalaumiwa wakati wewe unafanya kazi. Kwa hiyo ni vema tukaweka huu utaratibu na utamaduni wa kuwa na mahusiano ya karibu sana na viongozi wetu. Hali kadhalika kwa mkuu wa mkoa pia, bisha hodi, sema hoja yako, mwelekeze umeenda kuongea nini. Wakati fulani mkuu wa wilaya ama mkuu wa mkoa anaweza akakualika kwenye kikao chake cha kamati ya usalama, ukapresenti pale namna gani mipango, mikakati yako, shughuli zilizo kwenye utekelezaji zinazotarajiwa. Ukimpa ile picha, na yeye anapotoka nje kwa wananchi na akiwaelezea wale wananchi, Hata tension ya wananchi inashuka na wewe unapata uwanja mzuri wa kufanya kazi kwa sababu kunakuwa na utulivu. Lakini nitakuwa sijamtendea haki Mheshimiwa mbunge. Ndugu zangu, niko hapa kwa namna ya ushirikiano wa karibu wa Mheshimiwa mbunge hapa Ridhiwani Kikwete. Amekuwa akinifuatilia kwa karibu na kunisii nije nione nini kinafanyika kwenye mradi huu. Ni kweli mradi huu umechukua muda kumalizika, namna ambavyo ilitarajiwa imeenda zaidi, lakini sasa tumeweza kuona namna wenzetu wanavyoendelea kushirikiana. Kwa hiyo niseme tu Mheshimiwa mbunge, hii sasa itakuwa hakuna kalenda tena. Wananchi wa Chalinze tukae mkao wa kuvuta laini za maji kwenye makazi yetu. Lakini vile vile wote wanaopitiwa na mradi huu, tuna viwanda vingi sana. Ninatoa wito kwa watu wote wenye viwanda, tuache janja janja ya kuanza kuvutavuta maji kiujanja ujanja. Tutafuatilia na tutahakikisha tunakuwajibisha kama hautafuata utaratibu. Niwape wito sasa, huu ndio muda, fikeni kwenye ofisi za DAWASA, jazeni fomu, fuateni utaratibu wote. Wakati mradi huu tunaelekea kuukamilisha mwezi wa 9 mwishoni, basi na wao mara mradi unapofunguliwa na wao waweze kutumia maji yakiwa katika kiwango kizuri, ubora mzuri kwa shughuli yoyote. Hata kama wewe una kiwanda cha kutengeneza juisi ambayo watu wanainywa ikiwa katika hali hiyo ya ubaridi, maji yale yanayotumika ni maji safi na salama. Kwa hiyo tuweze kuvuta laini za maji kwenye viwanda vyetu, maeneo yote ambayo tunayatarajia yanufaike, kama kwenye ule mradi wa SGR, kama ni bandari kavu, wote ni vema tukawa na laini zetu za maji ambazo wewe itakusaidia, lakini vile vile na sisi ambao tunatoa huduma tutakuwa tumekaa vizuri kuona kwamba tulichokipigania matunda yanaenda kutumika vema.
Mheshimiwa Waziri, ndugu wanahabari, mimi binafsi yangu kwanza ningependa kutoa salamu za shukurani kwa serikali yetu chini ya jemedari wetu Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutujali wanachalinze, lakini pia kuendelea kujali maisha ya Watanzania kama ambavyo anafanya. Kubwa zaidi kwa siku ya leo, mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kuja yeye mwenyewe kuona yale ambayo yanaendelea kutokea katika maeneo haya. Tumemweleza mengi, lakini furaha ya wanachalinze ni kuona sasa kile kilio chao kinakwenda mwishoni, kwa sababu ukamilikaji wa mradi huu ndio unakwenda kutatua kero ya maji ya muda mrefu ya wanachalinze. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi nikushukuru sana wewe kwa niaba ya serikali, lakini pia peleka salamu zetu nyingi za shukurani kwa Mheshimiwa Waziri kwa jinsi ambavyo anaendelea kutusemea, kututetea, lakini pia hasa kwa Mheshimiwa Rais kwa jinsi ambavyo ameendelea kuweka au kuhakikisha pesa nyingi zinakwenda katika wizara yenu ili kuweka mambo haya ya wananchi walio wengi vizuri. Mheshimiwa Naibu Waziri, nakushukuru sana.
Kwa muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Rafael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake, tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Rafael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.